About them also feeling part of the Republic of
Mheshimiwa, kabla mwelekezi wetu ama kiongozi wetu kumalizia, naomba tuukate mzizi wa fitina kwa swali lake Ayub. Kwa hivyo sasa hivi unaweza kuambia Wakenya kwamba matamshi ya naibu wako unayakana na kuyakashifu kwamba serikali yako si kampuni ya hisa.
Haya ni mambo yako.
Kwa hivyo unamuunga mkono basi?
Haya ni mambo yako.
Tuambieje Wakenya?
Nimewaambia, yule bwana ni mtu mwenye ako na anaweza kujieleza. Mbona nyinyi mnakuja kumleta hapa, kumleta kwa mjadala hapa? Mumemuuliza yeye akakataa kuwaona.
Tumeleta maneno yake, hatujamleta.
Mbona mnaleta maneno yake na ni mtu mzima?
Kwa sababu ni naibu
Ako na akili timamu.
Wewe ndio kiongozi wa serikali, Rais.
Mbona musiende nimewaeleza msimamo wa serikali ya Kenya. Sasa ile imebaki mtafute, anaitwa Riggy G. Mtafute.
Asante.
Your Excellency, we'll be concluding our conversation this evening, and thank you very much for giving us this time. But we have to conclude with a conversation about the future generations.
Yes.
Article 53 of the Constitution, every child in Kenya has a right to free and compulsory basic education. The junior secondary school pupils went to school.